Naam, sitaki kutoka kwenye mada. Wengine wanakuuliza mbona munautilia maanani sana turbatu Karbala, kwa nini msichukue turbatul Madina wa babu yake? Alaysa Rasulullah huwa afdalul khalq wa sayyidul mursalin, si mtume ndiye mbora kuliko Hussein? Kwa hivyo ulikuwa turabul Madina uwe bora kuliko turabu Karbala. Nakwambia hujakosa, wala hakuna mshia, imamia, ithna sharia yoyote anayeamini kwamba Hussein ni mbora kuliko mtume. La, bali mwenyewe Imamu Shia, Sayyidul Wasiyin wa Imamul Muttaqin, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, mwenyewe asema ana abdun min abidi Muhammad, ana abdun min abidi Muhammad, mimi ni mtumwa katika watumwa wa Muhammad. Hata hakusema mimi ni rafiki yangu, hata hakusema ni mwenzangu, asema mimi ni mtumwa, abdun min abidi Muhammad. Naam, Muhammad sayyidul mursalin, nakubaliana na wewe. Niulize tena, kwa nini mtanga wa Karbala si wa Madina? Kwa ufupi ndio ile nakwambia communication, ha? Haitaki vita. Mimi nakuuliza swali moja tu ndugu yangu Muislamu, tuweke kando taasub. Wewe ukienda haji ukirudi, waja na maji ya Zamzam ya kisima cha Ismail ama waja na maji ya kisima cha Mtumi hapa? Lugha fupi sana. Ha? Ukienda haji ukirudi, waletea watu hapa maji ya Zamzam ama waletea watu maji ya Madina? Waletea watu maji ya Zamzam. Ha? Nikikuuliza Zamzam imefukuliwa na miguu ya nani? Ya Nabii Allah Ismail. Nakuuliza Ismail ni mbora kuliko Mtume Muhammad ama Mtume Muhammad ni bora kuliko Ismail? Sasa ikiwa Mtume Muhammad ni bora kuliko Ismail, kwa nini maji ya Zamzam si maji ya kisima cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo masala hayako kwenye ubora, masala yako kwenye khususia. Panadol yapoza kichwa, Mungu ameiumba hivyo, lakini haijamaanisha kwamba Panadol ni dawa bora kuliko zingine. Lakini kuna dawa zingine hazipozi kichwa hata ukanywa, hata kama bei yake ni dola 100, lakini hii ya shilingi 10 ndio inafanya nini? Ndio yenye khususia hiyo. Kwa hivyo uwanda wa Karbala una khususia, kama vile unavyosema mau Zamzam shifa, sio? Kama vile unavyosema mau Zamzam lima shuriba la, ni kwa ile nia utakaokunwa. Ukinwa Mungu akupoze maradhi, itakupoza. Ukinwa maji ya Zamzam kwa nia Mungu akupe fahamu mzuri ya ilmu, atakupa. Kwa hivyo na turabu Karbala iko na khususia hiyo, fihi shifa, iko shifa ndani, na hatujafanya shirki wala hatuko katika kuweka kategori ni nani bora wala ni nani si bora. Tuko katika kufuata dalili yatuambia nini basi. Ndugu zangu, nijibuni, Mtume sallallahu alayhi wa sallam na Al-Kaaba ipi bora? Ha? Yupo kiumbe katika maumbile yote ya Mungu, licha kuwa atakuwa bora kuliko mtumi, yuko sawa na mtumi? Viumbe nazungumza, majabali, ardhi, nini, yuko? Kwa nini tusilekee kaburi la Madina tukiswali tukaelekea Al-Kaaba? Tupo vizuri jamanini? Je, yale mawe yaliyojengewa pale ni bora kuliko mwili wa Mtume Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu? La, masala si ya ubora, masala ni khususia, kwamba Al-Kaaba ina khususia fulani, tukiswali tunataka. Na mifano mingi mkitaka niwapatie.
Sisi tuko hapa tunahuzunika kumhuzunikia Imam Hussein, tunamlilia Imam Hussein. Tumekashayafanya yote haya, maimamu wameyafanya yote. Kwa hivyo hatujafanya bid'a sisi. Sisi tuko hapa tunaeleana, tunasomeshana, tunafundishana. Aya zote zinazokuja kutuambia sambazeni elimu, someni, zote zinaingia hapo. Kama ile jana, tofauti ya anfiqu kutoa sadaka peke yako na anfiqu kutengeneza organization, na baina ya kulia peke yako. Maana mwingine atakwambia lakini mtume alilia peke yake, lakini hajakataza tulie kwa pamoja. Ama kila mtu akae peke yake nyumbani alie, la, kusanya. Naam, kuna baadhi ya mambo madogo madogo tuweza kuwa na ikhtilafu, masala ya kupiga makonde. Suala ni kwamba hili ni halali ni haramu. Hapa ndipo pana utata sana wa bid'a hapa. Jamaa wacheza napo sana hapa. Si wajibu, si wajibu kwa anayedai kitu ni halali kuleta dalili. Ni wajibu kwa anayedai kitu haramu alete dalili. Hii ndio manhaji ya fiqh ya Kiislamu. Haya maji kuingizwa kwenye tupa inafaa ama haifai? Mimi naosema yafaa, usiniulize aya ama hadithi. Wewe unaosema haramu nipe aya. Kwa nini? Kwa sababu maulama wanasema al-aslu fi kulli shay'in huwa al-ibaha, asalatu al-ibaha, kullu shay'in laka halal hatta ta'lama annahu haramun bi'ainihi fatadaa. Hadithi, kila kitu ni halali mpaka ujue kwamba ni haramu ndio achana nacho. Kwa hivyo kujua ni haramu mpaka unipe dalili. Ujinga wanatosha kunifanya mimi niweko kwenye halali. Sisi tumeelewana vizuri sana jamani? Hiyo inaita asalatul hilliya, asalatul ibaha. Inakubaliwa na maulama wote. Mtu aenda akasome kitabu cha Dr. Yusuf al-Qaradawi anakiita Al-Halalu wal-Haramu fil Islam, akuonesha anapoasis asalatul ibaha. Mayahudi walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wana list kwamba hili jambo katika dini yetu ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu. Wewe wasemaje ya Rasulullah? Wanataka kujua, tuambie haya, ikiwa ni halali hatuingii kwenye dini yako, ikiwa ni haramu tutakubalia. Listi ndefu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, nipeni muda nirudi kwa Mungu anipe jibu. Kama mara nyingi akiambiwa yasalunaka, akiwapa nini? Mungu akateremsha aya akamwambia qul. Na ningewaomba wale wasomi wairudie hii aya katika zitabu za tafsiri walipate ili tukio linavyozungumzwa. Ikateremka aya yamwambia qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharrama. Waambie ya Rasulullah, usijisumbue kurejea kwetu katika yale tulokuteremshia, tushakwambia hayo ni haramu. Haa, kwesha, endelea, ni halali. Mungu lao ataka kuteremsha aya za halali, basi kontena moja haingetosha kuangata misahafu. Mungu ametuelezea ya haramu, yaliyobaki jaza mwenyewe ni halali. Mungu amekuja kuambia hiki ni haramu usikielekee, mengine amenyamaza. Akinyamaza wewe endelea. Sasa wewe niambie, kupiga konde, sikwambii katika Ashura, wakati wowote mimi nimeamua kupiga konde, ni halali ama ni haramu? Mimi nakwambia ni halali. Ukiniambia dalili nitakwambia kullu shay'in laka halali. Sijajua kwamba ni haramu, kama waweza kunisaidia nionyeshe uharamu wake. Haya sasa wewe ama nini? Usikubali kuwekwa kwenye position ya kujidefend saa zote ha? Kuna question nyingine wenye kujibu si sisi, mwenye kujibu ni yule anayeuliza. Wewe wasema ni haramu, unayo aya? Unayo aya unasema konde ni haramu? Unayo aya inasema au hadithi? Hakuna. Utanambia la dharara wala dhirara, sio? Utanambia la tulqu biaidikum ila tahluka, nyinyi mnajiumiza.
Nyinyi mnajidhuru. Hivi ushasoma madaktari wanavyozungumza sukari na chumvi na pilipili inavyokufanya kwenye mwili wako wewe? Hivi wewe ushasoma research zinazozungumza hizi vyakula tunaokula siku hizi juisi za kutengenezwa, chakula cha kutengenezwa? Wewe ni maradhi vile yamezidi leo, watoto wadogo, yule ana sukari, yule ana pressure, yule ana nini. Hii yote inasababishwa na nini? Wewe ushasoma ripoti za ulimwengu leo zinaozungumza unapopeleka gari lako hapo barabarani, namna unavyoharibu hii hali ya hewa na namna unavyosababisha maradhi mpaka kensa na nini. Sasa tutakubaliana tusiharamishe makonde peke yake, tuharamishe haya mambo yote? Tupo vizuri jamani mpaka hapa? Kwa hivyo hizi aya hazisomwi haraka haraka. Ayu dhararin huwa haram. Kweli Uislamu umekwambia dharar ni haram. Ayu dharar. Kweli Uislamu umekwambia wala tulqu bi aidikum ila tahluka, msijiangamize. Maangamivu gani? Mengi tunaoyafanya sisi yatudhuru katika maisha yetu. Ndio utawapata fukaha wanakuja wanakuambia adhararu ala qismaini, naw'i wa shakhsi. Haya mambo marefu sitaki kuyangia sasa hivi, itanibidi nisomeshe fiqh sasa. Adhararu ala naw'aini, naw'i wa shakhsi, wa aidan adhararu ala naw'aini biqisma ukhra, ma yatahammaluhu al-uqala wa ma la yatahammaluhu al-uqala. Kuna dharar uqala awatia akilini, kama wale wanaokwenda kucheza mpira, ukitoka umeumia mguu, ama hamuumii jamani? Ha? Kwa hiyo wewe unapoingia pale ground kucheza mechi, unao asilimia fulani unaweza kuumia ama huna? Huoni kwamba uiko aya inakwambia wala tulqu bi aidikum ila tahluka, uondoke hapo mpirani? Ha? Si unayo? Si masala utaumia, kushatokea mambo katika mpira mpaka mtu akafa pale pale, ama haijatokea? Akavunjika mguu pale pale, hajatokea. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunayoyafanya. Ndio nikasema haya mambo ya istinbati yataka utulivu sana, na hayataki kubeba aya mbili tatu ukainuka mbio wewe ushakuwa shekhe. Na hii ndio ulimwengu nitakuja kuzungumza matatizo leo. Mashekhe tumekuwa wengi sana. Jamaa akishakulea ndevu, akishakuvaa kanzu na kofia, akishakuvaa joho na zilemba, basi wa tushafika sisi. La, mambo yataka hudu, mambo yana kina ndani katika istinbat. Kwa hivyo najipiga makonde, ninao dalili mimi kutoka kwa maimamu wa Ahli albayt, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia inni tarikum fi, Mtume ametuambia inni tarikum fikum athqalain. Lakini ikiwa pia sina dalili, ni halal, ni kitu cha kawaida. Wewe unaotaka kuniharamishia nionyeshe dalili. Naam, yaweza kuwa ndugu yangu huelewi. Hapa ndipo tatizo. Wannasu a'da'u ma jahilu. Watu mara nyingi wanakipiga uadui kitu ambacho hawakijui. Yaweza kuwa tatizo hujamuelewa Imam Hussein ni nani. Kwa sababu siku ukifiwa na ndugu yako, siku ukifiwa na baba yako, siku ukifiwa na mama yako, siku ukifiwa na mtoto wako unaompenda, utayafanya yote haya. Lakini lau ungemjua Imam Hussein ni bora kuliko baba yako, lau ungemjua Imam Hussein ni bora kuliko kila kitu kilioko mbele yako, ungeona kama ule alosema kullu musabin ba'daka, msiba wowote baada yako Imam Hussein ni rahisi tu. Hakuna msiba zaidi ya msiba wa Imam Hussein. La yauma ka yaumi Ashura wala musaba ka musabi Karbala. Naam, Sheikh Hassan As-Saffar hafidhahullah alikuwa katika hewa anaulizwa maswali. Ningependa kunukua haya kuwafaidisha. Kuna mtu akamuuliza, kwa nini mwajipiga makonde nyinyi? Akamwambia, ndugu yangu, utanichokesha sana kukufahamisha vitu hivi, huwezi kufahamu. Lakini mimi nitakuuliza swali moja, nenda katafute jibu. Lakini mimi nitakuuliza swali moja, nenda katafute jibu. Ukilipata utalipata hili jibu langu. Lau Mkristo akakuuliza wewe, kwa nini wapiga mawe pale haji vile kuta tatu? Anakuona kama wewe mwandazimu, yani wewe ndio wasimama wapiga ukuta majiwe. Ama sivyo jamani? Kwa mtu ambaye si Muislamu, uko nje ya Uislamu, Awatizame wale Waislamu pale haji kwa mamilioni, wote wamekusanyana, wanarusha mawe, wampiga nani jamanini? Wapiga ukuta. Si ataona ni mambo hayaingia akilini? Lakini kwa sababu wewe ushaingia ndani, ushaonda ile test, wajua wewe wafanya nini. Sasa huwezi kuelewa konde mpaka uingie ndani, mpaka unwe mahaba ya nani? Ya al-Imam al-Hussein. Allahumma salli. Kama wale wanaofanya dhikri katika ndugu zetu masuni, wapofika katika ile ladha ya dhikrullah, ukawaona wanaruka wanapanda juu, wakiteremka wenyewe wanasema wanapanda jadhba, sio? Wanaruka wanapanda juu, wanagonga kichwa na ardhi. Siko kwenye kusema mimi haya mambo ni bid'a ama si bid'a, niko kwenye kuambia tuangalieni huku na huku. Lakini wewe maadamu hujaingia katika ile rohania ya dhikrullah, hujaingia katika ile rohania ya alhudhuru amama adhamatillah, huwezi kupata zile jadhba zinaochangamsha mwili wako. Lakini wewe unapoingia katika madrasa ya al-Imam al-Hussein, unaposikia jina la Imam Hussein linatajika, hata hufai kujiuliza nitalia vipi, wahisi kilio kinakwenda chenyewe. Kwa hivyo haya tunayoyafanya yanaweza kuonekana ni bid'a na yaweza kuonekana si bid'a kulingana mtazamo wa mtu na angle aliyosimama, na je anaifahamu bid'a kivipi. Na hapa ndipo baadhi ya riwayat sisi tunasema tumelazimishwa ama tumeamrishwa ama tumesisitizwa, ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Na leo ndio tuko kwenye kuhuisha siku kama hizi za Imam Hussein, tuko katika msiba wake.